Natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Waziri wa Uwekezaji na Uwezeshaji nchini Tanzania Mhandisi Christopher Chiza amezitaka taasisi za fedha katika nchi za Afrika kuhakikisha zinajenga mazingira bora yatakayowezesha wananchi wengi hasa vijijini wanakuwa na utamaduni wa kuhifadhi fedha zao. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam katika mkutano wa taasisi za fedha kutoka nchi za Afrika wenye lengo la kujenga uwezo na ushawishi kwa wananchi wa vijijini kushiriki kikamilifu katika kutunza fedha zao benki, Mhandisi Chiza amesema masharti magumu yanayowekwa na taasisi hizo ndiyo chanzo kikubwa cha wananchi wengi kushindwa kujiunga na kujiwekea fedha zao.
Ni fursa zipi zilizopo ambazo tukizitumia tunaweza kuwafikia wananchi vijijini na tukaondoa dhana ile ya kwamba matumizi ya benki ni kwa ajili ya matajiri tu? Maana kuna watu wanafikiri hivyo kwamba bwana wewe, sisi mimi pesa yangu ni hani tu, ni hela ya kupata na kula, ni hela ya mshahara mwisho wa mwezi. Sasa nakwenda pale nikisha draw mshahara wangu nitarudi tena mwisho wa mwezi. Wako watu namna hiyo. Kwa sasa tunataka kuangalia ni jinsi gani tunaweza kuwafikia wananchi wa kawaida mijini na vijijini, na waondoe dhana ile ya kwamba mabenki ni kwa ajili ya matajiri.
Tuendelee na Kurasa. Wazazi katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania wametakiwa kuonyesha ushirikiano wakati wa zoezi la utoaji wa matone ya vitamini A na dawa ya kutibu minyoo kwa watoto wa umri wa kuanzia chini ya miezi 6 hadi mwaka mmoja, zoezi linalotarajiwa kuanza Juni mosi mwaka huu. Mratibu wa chanjo pamoja na magonjwa yasiyopewa kipaumbele jijini Dar es Salaam Bwana Alex Mkamba amesema zoezi hilo litaendeshwa kwa ushirikiano kati ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kupitia kwa taasisi yake ya chakula na lishe na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF.
Manispaa ya Kinondoni wao wanaweza kutoa matone ya vitamini A kwa watoto wa chini ya kuanzia miezi 6 mpaka mwaka mmoja, ambao watoto wako ni 19,866, na kuanzia miezi 12 mpaka miaka 5 watatoa watoto 307,885 kwa manispaa ya Kinondoni. Na kwa manispaa Ilala wanatarajia kutoa watoto chini ya kuanzia miezi 6 mpaka mwaka mmoja watoto jumla 24,676, na watoto kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5 watoto 219,356. Na manispaa ya Temeke watatoa watoto chini ya miaka kuanzia miezi 6 mpaka miaka 5, mwaka mmoja watapata matone ya vitamini A kuanzia watoto ambao ni 24,789, na dawa za minyoo kuanzia mwaka mmoja mpaka miezi 5 mpaka miaka 5 watoto 250,297.
Umuhimu wake ni kwa watoto wanaokuwa, ndio maana tunaanzia miezi 6 mpaka miaka 5. Inaimarisha ufahamu wa ubongo. Kama unavyojua watoto lazima wawe na ufahamu mzuri wa ubongo, na ndio anakuja kuwa mtu baadaye na kuwa mtu ambaye mtaalamu, anasoma na kufaulu masomo yake.
Na tuhitimishe Kurasa kwa hili. Serikali ya Australia imetoa msaada wa shilingi milioni 330 zitakazotumika kwa ajili ya kutengeneza mfumo utakaotumika na vyuo vilivyo chini ya mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi VETA kutoa mafunzo na ujuzi kwa vijana itakayosaidia kupata ajira kwa haraka katika sekta ya mafuta, madini na gesi hapa nchini. Akizungumza katika utilianaji saini wa makubaliano hayo, balozi wa Australia Bwana John Faircase amesema kwa kuanzia wataanza na vyuo vinne ambao kila chuo kitakuwa na wanafunzi 600.
With this project and with another one that we're running with SIDO is to prepare Tanzanians and particularly Tanzanian businesses, small and medium-sized business, to benefit from the success that the Tanzanian extractives industry is enjoying.
Tunachotengenezewa sasa na serikali ya Australia ni mfumo, ni framework ya mahusiano kati ya VETA na sekta hizi mbili za madini, lakini pia na sekta ya gesi na mafuta. Sasa mfumo huu ukikaa vizuri, tutautumia huo huo kwenye mahusiano na sekta zingine, labda ya sekta ya ujenzi, sekta ya usafiri, sekta ya hoteli na utalii.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi na nikutakia utazamaji murua wa vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.
Kurasa.